Vile vilivyowafanya mkutanike, vilivyowavutia ili muwe mume na mke, msipoviendeleza kwenye ndoa, huyo mmeo, huyo mkeo anaweza akawa mtu wa kawaida sana kwako, asiyokuwa na mguso wowote. Na mbaya zaidi, afadhali tu awe mtu wa kawaida asiyokuwa na mguso, anaweza pia akavuka kiwango hadi akaja akawa adui kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Before mlikuwa mbalimbali, uhalisia wenu haukuwa wazi hivyo. Sasa hivi mko karibu, mko pamoja. Kwa hiyo yale maisha ya kila siku, ule uhalisia wenu unakuwa uko wazi. Kama mwenzako anakoroma, utamsikia anakoroma. Kipindi kile ulikuwa usikii kama anakoroma. Kama mwenzako ana tatizo la kunuka miguu, utajua kwamba huyu mwamba ananuka miguu. Hata kama mwenzako ana tatizo la kunuka mdomo, mkishakuwa kwenye ndoa ndio utagundua huyu mtu ananuka mdomo. Lakini hivi vitu kwenye uchumba mnaweza usio unavijua vyote. Na kipindi hiko kulikuwa na udambu udambu mwingi ambao unakufanya unavutika na yule, ila mmeingia kwenye ndoa mmeviacha. Ndio maana ya mada yetu sasa leo, mazoea yana athari kwenye ndoa. Hatutakiwi kuchukuliana poa kwenye ndoa. Yale ambayo yalitufanya tuwe pamoja tuyapalilie, tuyachochee, na ikiwezekana fuatilia vipindi kama hivi ili upate ubunifu zaidi na vitu vingine zaidi ambavyo utavifanya kwa mwenzako aone kwamba yes, hapa niko sehemu salama. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ya kawaida sana ambayo